Mjumbe wa bodi ya kampuni ya madini ya Twiga, Casmir Kyuki, amedokeza kuwapo kwa matumaini ya serikali ya Tanzania kulipwa deni lake la dola milioni 200, ikiwa ni sawa na bilioni 463 ambazo inaidai kampuni ya Barrick, ikiwa mwenendo wa soko la dhahabu duniani utaendelea kuwa mzuri kama ulivyo sasa.
Lakini pia yapo makubaliano na yapo kwenye maandishi katika ule mkataba kwamba endapo hali itakuwa ni nzuri kama mnavyoiona sasa hivi kwamba sasa hivi bei ya dhahabu imepanda juu, tuliacha wazi kwamba kama zinaweza zikapatikana kwa haraka zaidi, basi wenzetu wawe tayari kuweza kutoa hata kiwango kingine cha milioni 100 alafu na milioni nyingine 100. Lakini tulikubaliana 50-50 na uwezekano wa zote, hata zote kwa pamoja milioni 200 kama zinaweza kupatikana, zinaweza kutolewa kwa mkupuo mmoja. Hivyo ndivyo tulivyokubaliana. Sasa zile nyingine ambazo zinatolewa kama gawio, hizo ambazo zimetolewa na nini milioni 40, hizo zinatokana na faida. Hiyo ni utendaji wa kawaida wa kampuni.
Fedha hizo ni sehemu ya dola milioni 300, ikiwa ni sawa na bilioni 695 ambazo Barrick iliahidi kuzilipa kama fidia kutokana na kampuni yake tanzu ya Acacia kudaiwa kodi na tozo mbalimbali na mamlaka za serikali ya Tanzania.
Zile dola milioni 300 zile ni pesa ambayo ilitolewa kama tulihitaji, yani ile pesa ambayo imetolewa kama fungu la jumla kwa ajili ya madhara ambayo ile kampuni ya Acacia wakati ambayo ndio ilikuwa inaendesha hii migodi ilifanyia serikali na wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama ni malipo tu ya jumla, tunaita nini settlement? Ya, ni malipo ya fidia. Sasa hayo hayana uhusiano wote ule na malipo mengine haya yanayohusiana na masuala ya hii dividend kwa maana ya gawio. Kwa hiyo yale yalitolewa, tulikubaliana katika yale makubaliano ya msingi kati ya kampuni ya Barrick na serikali kwamba hizo pesa malipo ya fidia ya jumla yatakuwa ni shilingi ni dola milioni 300. Sasa tayari Barrick wamekwisha lipa dola milioni 100. Sasa hizi dola milioni 200 tulikubaliana na ipo ndani ya yale makubaliano kwamba kwa kila mwaka kampuni italipa dola milioni 50 50 kwa awamu 4 zitakuwa zimetimia.
Malipo ya fedha hizi zilikuwa miongoni mwa makubaliano kati ya kampuni ya Barrick na serikali ya Tanzania ya uendeshaji wa shughuli za madini yaliyosainiwa Julai 2019 na baadaye kuanzishwa kwa kampuni ya madini ya Twiga Oktoba 2019.